Bali, karibu sana kwenye haya mafundisho ya artificial intelligence, na hii ni kwa ajili ya beginners, watu ambao wanaanza. Okay, so karibu sana. Kwa hiyo kama hujawahi kusikia artificial intelligence, kwa lugha nyingine ni akili bandia, kwa lugha nyingine ni akili bandia, na tunaita akili bandia kwa sababu gani? Kwa sababu ni akili bandia kwa sababu ni mfumo wa kompyuta ambao unajaribu kufanya kazi kwa akili kama za mwanadamu, lakini huu ni mfumo ambao unakuwa na uharaka zaidi na ni kitu ambacho kinakuja, ni system, ni teknolojia ambayo inakuja kwa haraka sana sana sana. Sasa naweza nikakupa mfano wa artificial intelligence, akili bandia. Mfano huu ni mfumo na nita chat na hii AI inaitwa Copilot, ni ya Microsoft. Okay, nitakuonyesha namna nimefika hapa na kila kitu kwenye mfululizo wa hizi videos. Okay, sasa kwa mfano hapa naweza nikauliza labda mambo vipi? Okay, so nikiuliza mambo vipi, unaweza ukaona poa sana, na wewe je? Niko vizuri. You see, so maana yake ni nini? Unaweza ukafikiri una chat na mtu. Why? Because ni akili bandia. You see, anajibu vizuri kusikia hivyo, nikusaidie na nini leo? Kama kuna kitu chochote unachotaka kujadili au kuuliza, niko hapa kwa ajili yako. Haya, nitauliza labda akili bandia ni nini? Okay, akili bandia ni nini? Akili bandia AI. Naomba tuende pamoja. Kwa hizi tayari tumepata slide ambazo zitatusaidia mimi kukufundisha wewe ili uweze kuelewa. Nimeona nitumie AI kukufundisha kwa sababu somo linahisi AI ambayo ni akili bandia. Sasa akili bandia ni teknolojia inayowezesha mashine kufikiri, kujifunza na kufanya maamuzi kama binadamu. Umenielewa eh? Na kwa mfano unaweza maana yake ukatengeneza mfumo kama huu ambao umetengenezwa, ukauprogram, ukaufundisha, ukawa unajibu maswali. Ndio maana inasema ni teknolojia inayowezesha mashine kufikiri, kujifunza na kufanya maamuzi kama binadamu. Okay? Kwa mfano inahusisha mambo mangapi? Cha kwanza, uchambuzi wa lugha ya kibinadamu. Okay? Si tunaelewana? Mifumo inaitwa NLP, mifumo inayoweza kuelewa na kujibu lugha ya kibinadamu. Kwa mfano chatbots. Chatbots ni nini? Mfano makampuni mengi sasa hivi unaweza ukaingia WhatsApp, si ndio? Yanakupa na namba ya WhatsApp, yanakwambia unaweza ukachati na sisi WhatsApp, au kwenye website kule chini wanakwambia kuna live chat, unatuma hai, unajibiwa hai. Wewe unafikiri una chat na mtu, lakini ukweli ni kwamba ni chatbot ambayo imetengenezwa kwa AI, yani akili bandia, inaweza kukujibu haja zako zote, badala ya kuajiri watu 200 kwa ajili ya kuwa wanashughulika na customer care. Maana yake kwenye website yako unachofanya unatumia hii teknolojia ya akili bandia, na kwenye hii teknolojia unatengenezewa kitu au unatengeneza mwenyewe, una special AI kwa ajili ya kutengeneza chatbot. Mambo yamesharahisishwa sasa hivi, okay? Unatengenezewa chatbot ambayo inakusaidia. Kwa hiyo inakuwa trained, inakuwa inafundishwa. Mtu akiuliza hivi ijibu hivi, ikiwa hivi ijibu hivi, ikiwa hivi ijibu hivi. Sasa kuhusu kuwa trained na nini, wewe weka pembeni, kwa sababu hiyo ni profession nyingine, okay? Kwa sababu kuna namna ya kutengeneza hizi AI alafu kuna namna ya kuzitumia, okay? Ni rahisi zaidi kujua namna ya kuzitumia kuliko kuzitengeneza. Hicho ni kitu kingine. So maana yake unaweza ukatumia chatbot ambayo hii sasa ni uchambuzi wa lugha ya kibinadamu. Okay, kwa mfano hapa tunachofanya hapa tulivyokuwa tunauliza mambo sijui inajibu, ile inaitwa chatbot. Ndio maana kuna kitu kinaitwa ChatGPT. Okay? Yeah. Namba mbili ni mashine ya kujifunza, wanaita machine learning, mashine zinazojifunza kutokana na data na kuboresha utendaji wao bila kuhitaji program maalum. Okay? Yes. Na hii tunaweza tukaenda mbali zaidi. Okay? Tunaweza tukaenda mbali zaidi. Kama unafuatilia utakuja ugundue hatutabase kwenye hiki kitu, sisi tutabase kwenye uchambuzi wa lugha ya kibinadamu. Huko juu tutajifunza vitu vikubwa sana, of course na hizi zingine, lakini hii machine learning ni ipi? Umeona vile kama vi robot fulani hivi vina mfano, okay, tuchukulie roboti Sofia, si ndio? Anaulizwa maswali anajibu, alionekana bungeni. Ile ni AI, ni akili bandia. Okay, kuna zaidi ya hiyo pia, si umenielewa mpaka hapo? Sasa hivi kuna mfano hoteli nyingi za China, sio hawaajiri tena watu, si unanielewa? Kwa hiyo wanachofanya ni nini? Wanachofanya ni kwamba wanafanya hii kitu inayoitwa mashine kujifunza au machines learning. Okay? Zinakuwa programmed kufanya hiki na hiki na hiki na hiki hiki na hiki. Kwa mfano, umefika kwenye hoteli unahitaji chakula, si ndio? Unahitaji chakula au umeenda kwenye hoteli umelala, then unahitaji labda uletewe maji. So kunakuwa na special screen ambayo yenyewe inakuwa na maelekezo. Kama unahitaji kitu fulani, you click and you type, then unaletewa. Okay? Au kuna menu ukibonyeza unaletewa ambacho unahitaji. Sometimes unapiga simu, alafu ukipiga simu moja kwa moja inakuwa connected na special bot. Alafu nashangaa kamefika ka robot na kitu ambacho unakitaka hadi mlangoni, kanasimama tu hivi, katasubiria hapo hata masaa mangapi. Ukishachukua tu kanageuza kalikotoka. Bila shaka wengi mmeona hizi videos. Okay, sijui ni let me try. Ngoja nijaribu kama naweza nikakuonyesha. Ngoja nijaribu kama naweza kukuonyesha. Ah, sijui tunafanyeje. Kinaitwa vipi? AI in si Jack Ma hoteli ile kwenye hoteli za Jack Ma kulikuwa na some robots ambao walikuwa wanafanya vitu. Okay, hizi ni akaunti za watu. I don't need to show them. Ngoja ni store. Okay, ngoja tufanye, ngoja tuandike akili bandia, tuandike AI in hotels. Okay, kuna changamoto ya mtandao. Oh, kuna changamoto ya mtandao. Kuna changamoto ya mtandao. Okay, ngoja tuendelee. Kwa hiyo kuna au marobot kabisa wanakuwepo. Ngoja mwishoni wa hili darasa I can naweza nikakuonyesha hapa hapa, hata hapa hapa tu inaweza ikanionyesha kwenye copyright hapa. Okay, so nimekuonyesha hiyo kitu. So kuna machine learning inafundishwa kufanya vitu, kuhudumia wateja, kupokea reception, unakuta ni bot. Ikifika unaongea linakujibu kama mtu. Umenielewa eh? Limekaa pale na limevalishwa suti. Umenielewa mpaka hapo? Mm. Namba tatu ni maono ya kompyuta, wanaita computer vision, teknolojia ya kutambua picha na video. Ni moja ya kitu ambacho wanakifanya Google sasa hivi yeah. Lakini pia hata Facebook wa Meta huwa hawataki kupitwa, ndio kitu ambacho wanakipambania by now. You see, so makampuni mengi yanapambania hicho kitu. Mwisho wa siku the more ina ile mfumo ule wa AI unavyokuwa na data zaidi ndivyo unafanya kazi vizuri zaidi. Okay, nataka tu nikuelezee kifupi kwa sababu we are not so deep. Hili ni darasa kwa ajili ya watu ambao wanaanza. Sasa nisiseme vitu vingi sana nikakuchanganya. Okay. Okay. Ya, kuna AI special ya kutengeneza beats. Kuna AI ambayo kazi yake yenyewe ni kutengeneza video, unaiwekea picha yako afu inakutengenezea video ya picha yako.
Hizi zinaitwa AI generatives. Okay? Yes. Hujaona picha za papa ana dance kama yupo kwenye stage? Ni yeye kabisa, ukimuona ni yeye, lakini sio yeye. So moja ya kitu ambacho AI zinaleta ni kufanya mambo yawe yani. Okay, kuna shida ya mtandao kidogo, sijajua kama tunaenda sawa, lakini naomba uelewe hicho, nilikuwa nataka uelewe hilo. Okay. So tunapozungumzia akili bandia tunazungumzia hivyo. Sometimes unaweza ukaitumia akili bandia kuiamuru itengeneze CV, ukaiambia itengeneze business proposal, pitches, ukaiambia ifanye chochote unachotaka wewe kuiambia na ikafanya. Okay? Yeah, so wewe ndo unaamuru ifanye nini. Kwenye AI generative hapa ndo ni hatari zaidi. Okay? Hii ni hatari zaidi. Yaani inaweza ikafanya vitu vya ajabu. Okay, vitu vya ajabu, vitu vya hatari. Unaweza uka create website bila kulipia, bila kwenda kumlipa mtu milioni 20, my friend. Hata 200,000 umalizi, una website yako tena nzuri kuliko hata kama ungemuita coder yoyote yule. Okay, so ngoja nimalizane na mimi na hili somo kwa sababu naona mtandao unasumbua. Tutaendelea sehemu nyingine siku nyingine. Thanks. Ngoja nimshukuru jamaa. This guy is, unaona, karibu sana. Ikiwa kuna jambo lolote zaidi unahitaji msaada nalo usisite kuniambia, niko hapa. Sasa hii ngoja nikwambie, imekuja kama Facebook ilivyokuja miaka ya 2000. Facebook ilivyokuja, watumishi walianza kusema ni majini, kama ambavyo sasa hivi artificial wataanza kuambia, "Hey, mnachati na vitu msivyovijua. Herererere." Lakini sasa hivi wote wako Facebook. Mm. This is technology. Kwa mfano hapa naweza nikasema ngoja nimtanie, can I have tea? Okay, kwa tuandike Kiswahili. Tafadhali, oh, tafadhali unaweza kunipa 3,000 ya haraka? Mm-hmm. Uone anachojibu. Samahani, siwezi kutoa pesa, lakini kama unahitaji msaada kuhusu bajeti, mawazo ya kupata mapato au maswali yoyote yanayohusiana na fedha, naweza kusaidia kwa kutoa ushauri wa maelezo. So unaweza ukaona hata bajeti anatoa, kwa mfano mshahara, nipangie bajeti ya mshahara wa 800,000. Hapa ataanza kuniuliza kwenye engo zipi, lakini ninachojaribu kukuonyesha mimi ni bot hapo. Unaona anaanza kufanya kazi hapo eh? Anaanza kukupa kazi tayari ashamaliza kazi, ashakupa. So ninachokwambia ni nini? This is the best thing ambacho natakiwa ujue. Unapoteza muda. Siwezi nikakaa mimi kuandaa CV. Umenielewa? Template za CV huyu huyu anaweza kunipa. Hii ni akili bandia, ni artificial intelligence. Hapa hapa create my CV please. Hapa ataniomba tu ana jina na nini, nikiamua najaza my name is huyu, nimemaliza form 4 mwaka huu, nimefanya hiki. Unaandika tu kama story unaijaza hapo bila kuchora draw wala nini, alafu namwambia niandalie CV. Inakuja CV na unaweza ukaiprinti ikawa PDF. Na ngoja nikwambie, huyu ni AI tool ya kwanza, so nitakufundisha vizuri zaidi huko mbeleni. You see, inakuletea template. Template gani? You see, this is the template. Kwa hizi ni data tu za kujaza, wewe unakuja tu unaanza kujaza, kwa sababu kuna wengine hawajui hata CV na kaaje. You see, you see, you see, this is CV. CV ndo yenyewe, CV ndo inaanzaga hivi. Okay, your name etc etc etc. So mimi nikutakie Siku njema. Nadhani upande wa AI, artificial intelligence, utakuwa umeanza kujifunza kitu. Nilikuwa nataka nikupe picha tu ili uweze kuelewa. So AI inaweza ikafanya vitu vingi zaidi ambavyo tunafikiria, zaidi ya kawaida tunavyofikiria. Na hii ni AI ya Microsoft. Okay? Inaweza pia ikakuchorea picha. Kwa mfano, nicholee picha ya mzee wa miaka 100 anakula pizza na mjukuu wake kijijini, sawa, kijijini chini ya mti. Endelea tu, nataka nakufundisha bure, tuna course yetu maalum, lakini I'm teaching you for free for now, kwa sababu watu wengi bado hata hawajaijua. Okay, it seems like it was a glitch in generating the image for you. Okay. Okay, sawa. Mtandao unasumbua, lakini we can create it. Inaweza kufanya hicho kitu, na uzuri hata ikikataa, my friend, unaweza ukarudia tena. Okay, so hapa kuna shida tu ya mtandao, sio kwamba eti haiwezi, kwa sababu nimewahi kutengeneza I always create pictures, natengenezaga picha na hii AI pia, japokuwa sio nzuri sana kwenye kutengeneza picha, lakini ni nzuri. So AI ziko nyingi, okay? Na AI ziko nyingi sana. Okay, let me nimecopy tena, ngoja tuone. Kuna shida ya mtandao, ndio maana nakwambia hatutaenda deep sana, nataka tuishie hapa kwa leo. Ah, ah. Nicholee picha ya mzee wa miaka 100. Huyu hawa na wenyewe wamefeli leo. Huyu ndo mzee wa miaka 100 anakula pizza na mjukuu wake kijijini. Ah, shida amekuja shida nimechanganya. Ngoja niitoe hii ya mjukuu anakula pizza. Ngoja tutoe mjukuu afu tuone. Ngoja tu nikucholee nyingine. Picha unayoomba inatengeneza sasa, tarajia kuona mzee wa miaka 100. Yeah, still they are not so good, nimekwambia kwenye picha eh. Ngoja tufanye hivi. Oh, kuna baadhi ya makosa pia wanafanya kama huyu nadhani bado hawajamtrain sana, na hii sio AI ambaye ni maarufu sana. Natumia Explorer, sawa, natumia browser ya Microsoft, ndio maana nimeona niende kiurahisi zaidi kwenye artificial intelligence wao, akili bandia wao, tool yao kiurahisi zaidi. Okay, ngoja nikwambie, labda niambie picha, sema Kiswahili pia kinasumbua, maybe in English niweke a photo of a woman praying in her room. Haya, hiyo maana yake picha ya mwanamke akiwa anaomba chumbani kwake. So AI ni kitu ambacho kikikamata kitakusaidia sana mpendwa, ni cha faida sana. You see? Mm. Yes. Umeelewa hapo eh? Yaani ukinielewa tu hapa hii kitu umesha faulu. Ni kazi ndogo sana. Nitakuelekeza kila kitu, namna ya kuingia na namna ya kutoka. So sometimes unaweza ukaamua maandishi, labda ukasema a woman with a t-shirt. Ukitaka kupiga hii kitu Freepik, kuna AI inaitwa Freepik. Ile ndo iko vizuri zaidi. Yes, nimeifa hata picha zake ni very quality. Of course unaweza ukadownload, sio ukafikiri huwezi kudownload. Yeah, kuna alama ya kudownload hapo, unaweza ukadownload hiyo picha. So siku hizi hatusumbuki kwenda Google kutafuta picha kwa sababu kuna muda unataka picha ya aina fulani, na hii picha kama hii huwezi ukaikuta kwingine. Okay? A woman with a t-shirt written Haya, nataka iwe imeandikwa Frank. Kwa mfano, hata jina lako wewe unaitwa Mwakabela. Mwakabela. Hii ina Copilot AI inaletaga picha moja. Ukienda kwenye AI zingine kama wana nyingine inaitwa Microsoft Bing, Bing. I mean wanazo zingine pia. Microsoft ana AI moja. Okay? Utaona utofauti. Okay, so ina load alafu inakuja. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo akili bandia ni nini? Wewe unaiipa kazi ya kufanya alafu inakufanyia kama mwanadamu. Ndo hivyo tu, ndo shortcut. Yaani definition yake ni kwamba unataka kuandika barua, kwa mfano unataka kuandika essay ya malaria, si ndio? Kwa hiyo unaiambia tu please, labda tafadhali, si ndio? Niandikie hivi essay ni nini? Inaitwa ni nini? Niandikie essay ina ya maneno 500. Si unaona huyu dada eh? Shati imekuja limeandikwa nani? Imekuja imeandikwa Frenki. Eh, tafadhali niandikie. Mtandao kidogo unasumbua, kwa hiyo inanipa mimi shida kidogo, lakini naomba leo tuishie hapa, tusiende mbali sana. Na tulikuwa hapa mwishoni tumeiomba hii bot ituandikie essay. Kwa hiyo unaona essay hiyo eh? Eh, essay hii hapa dalili 10 imeshaandika. Dalili namba 1, homa ya mara kwa mara. Unasogeza tu, kwa sababu essay haiwezi kuwa hivi, unaipanga tu wewe, kazi umemaliza. Amua una copy, ngoja ni I don't know hii copy kama inaruhusu change it into. Hii ni AI ya kawaida sana. Okay, nimeiweka tu hapo kwa ajili ya kudefine AI ni nini na nitaka nikufundishe baadhi ya vitu. Change it into PDF please. Tuone kama inaweza. Kwenye ChatGPT niliandaa budget alafu hadi nika download. Unaona it cannot, okay? Haiwezi, haiwezi, haiwezi. Unaona nakwambia ukaikopi kwenye Microsoft Word huko. Yeah, of course. Hapo unachofanya unaikopi. So unaweza ukaona ilichokifanya hapa na hizi slide unaweza ukakopi zote hizi ukazitumia unavyotaka. Mimi naomba nikutakie siku njema. I hope umejifunza kitu kikubwa kwenye hii sehemu ambayo kila beginner anabidi ajifunze. Mimi naitwa Frank, nikutakie siku njema sana. Mungu wa mbinguni akubariki na azidi kukuinua.